Wa'lam akhi, jua ndugu yangu, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu lam yabtalika liyuadhibaka, hakukupa wewe mtihani eti ya kuadhibu. Jua Mwenyezi Mungu jalla fi ula kukupa wewe mtihani, dhiki, tabu, matatizo, sio kwa sababu eti ni adhabu anakupa, bal yutahhiraka wa yuqarribaka ilayhi, bali Allah anakusafisha kwa madhambi uliyokuwa nayo, na vile vile Allah anataka akuweke karibu kwake yeye. Ndio maana Allah anakupa tabu na dhiki na mitihani. Wa kana ba'du al-akhyari, na walikuwa baadhi ya watu wema, wala yahzanu idha nazalat bihi almusiba, wala hauzuniki wala hawina majonzi anapopatwa mmoja wao na mtihani na matatizo. Liilmihi, kwa sababu ya ujuzi na ilmu aliyokuwa nayo, bima waraaha, iliyokuwa nyuma ya mtihani huu, min alajri wathawab, kwamba Allah kuna malipo na thawabu anampa juu ya mitihani. Leo kuna watu dhiki na tabu haziishi ndani ya nyumba. Ni kweli, kwa sababu watu wanatofautiana na watu wako kwa matabaka mbalimbali. Kuna mtu ambaye hajui dhiki na tabu, mtu ambaye amerithi mali kutoka kwa wazazi wake, mali kaikuta, anakula anachotaka, anapanda anachotaka, anaoa anayemtaka, anaishi anavyotaka. Kuna watu ambao hawajawahi kupata dhiki, lakini kuna watu ambao ni wastani, wako kati na kati, hawapo kwenye dhiki wala hawapo kwenye tabu. Hawa pia wapo, lakini kuna watu ambao wana dhiki na tabu. Baba yake ameondoka duniani, mwenyewe alikuwa fukara, alikuwa masikini, hakumwachia chochote. Kikubwa akija akiwa mkubwa, anaambiwa urithi wa baba yako ni hizi nguo zake hapa, tena matambara ambazo zimechanika chanika, ndio urithi baba yako aliyokuachia. Mtoto anaanza kupata dhiki na tabu tangu akiwa mdogo mpaka anang'ang'ana, anakuwa. Hayo ni majaliwa ya Allah jalla fi ula. Allah anampa riziki anayemtaka, shekhe. Na ukiona yule aliyepewa riziki usije ukasema Allah kampenda sana, sisi ambao tumenyimwa riziki Allah katuchukia. Allah anajua kilichopo na kitakachokuwepo na kile ambacho hakitokuwepo kama kitakuwepo. Huyo ni Allah jalla fi ula. Anajua mja wangu huyu nikimpa mali huyu atakuwa ni kibri na jeuri, bora nimpe umasikini, itakuwa ni sababu ya kunikumbuka na kuniabudu mimi Mola wake. Allah amekupenda, amekunyima ile mali ili uepukane na sifa ya kibri na jeuri ambalo ni vazi la Allah, kesho uende ukaipate pepo yake Allah. Lakini leo mtu anapokuwa na mali, wewe unakaa unahuzunika. Allah, mja wako huyu hata siku moja hajakusujudia, umempa mali chungu mzima. Allah, mimi sitoki msikitini kila siku na ndio naendelea kuwa maskini. Ya Allah, mpaka lini utanipa mali? Utakufuru shekhe.